Na hii ndio wanachotaka wanachama na mashabiki, imetupa nguvu. Kwa maana hiyo, siku ya Jumanne tutajitokeza kwa wingi kujaza uwanja ili tuweze kuwafunga Wydad. Wydad lazima afe hapa.
Kuna matumaini yote yamerudi kwenye mwendelezo wa kuipambania ligi kuu ya NBC na kule kwenye michuano ya kimataifa baada ya kuona performance ya leo?
Kabisa matumaini yamerudi na wameonekana wachezaji wenyewe sasa hivi wana ari, wana nguvu, wamehangaika muda mrefu, wanataka kufunga mabao mengi, bahati mbaya tumetokea. All the best, lakini Jumanne wala msio na wasiwasi. Wydad lazima afe. Na bahati nzuri tunacheza saa 10. That's a good time. Wale kwa vyovyote ile weather itawashinda ile. Sisi tuna advantage ya weather. Asanteni.
Dakika za mwisho Makolo ndo anafanya Mungu nisaidie, ndo wananyanyuka wanapata tugoli tutatu, lakini performance ni ile ile ya Robertinho. Nasema hivi
Mkinga moto umewaka sasa, Wydad anafuatia hapa kwa Mkapa. Unamwona mnyama akitoboa?
Bwana, nataka niwaambie kitu kimoja. Kimataifa tutakuwa kitu kimoja. Mimi naamini kwamba Simba akishinda imeshinda Tanzania kimataifa. Umeshanielewa? Kwa sababu kwenye ligi ya Tanzania, Tanzania bara ambayo tunacheza, ndugu yangu, mpira ni mchezo wa wazi. Umeona, sio mchezo wa chumbani, kila mtu ameuona. Kwa performance ya Yanga jinsi inavyocheza kwenye ligi kuu, back to back nakwambia mara tatu mfululizo zinakuja na mara 6 tulishasema walichukua mara 4, 6 zinazofuata ni za Young Africa Sport Club. Nakwambia ni mchaka mchaka chinja, hatutamwachia mtu kwa performance. Ndio ushindi wa leo ni wa kwao, wamempiga Kagera Sugar.
Ushindi wa leo unakutesa.
Tukutane mwezi wa 4. Tukutane mwezi wa 4. Simba na Yanga si mwezi wa ngapi? Wa 4 wa 3. Simba na Yanga mwezi wa 4 wa 3. Back to back nakwambia sisi tunaua. Hii ndio Young Africa Sport Club. Nakwambia ni mchaka mchaka chinja, hakuna kulala. Naitwa Kefa Chengula from Makete half London. Yanga bingwa kimataifa na ndani. Yanga hoe.